Sio kila maandiko katika kitabu kitakatifu cha Biblia ni neno la Mungu, kwa sababu maandiko au maandishi yanaua, neno linausha. Na Yesu aliweza kusahisha baadhi ya maandiko ambayo sio neno la Mungu. Kwa mfano, alisema kwamba kuna maandiko yanasema kwamba mchukie adui yako, lakini Yesu alicorrect akasema hapana, mpende adui yako na muombe. Na pia Yesu akasema kuna maandiko yameandikwa kwamba jino kwa jino, lakini akasema mimi ninawaambia kwamba mtu akikukosea msamehe, na akikupiga shavu la kulia mgeuzie shavu la kushoto. Kwa hiyo usamehe mara saba 70. Unaweza kuona. Kwa hiyo hii Biblia nzima imebeba maandiko. Kuna maandiko ambayo ni neno la Mungu na maandiko ambayo sio neno la Mungu, lakini maandiko haya yote kwa ujumla yanafaa kwa ajili ya kufundisha, kuonya na kuwasaidia watu kwenda kumjua Mungu. Kwa hiyo unaposoma Biblia lazima ujue maandiko, tofauti ya maandiko na tofauti ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni maandiko ambayo yana align, yanaenda sambamba na injili ya Yesu Kristo. Kama maandiko hayaendi sambamba na injili ya Yesu Kristo, ina maana hakuna uhai ndani ya maandiko hayo. Ni yatabaki kuwa maandiko, yatafaa kwa ajili ya kufundisha, lakini hayana uzima ndani yake, kwa sababu yanaua. Maneno ya Mungu ambayo yapo kwenye maandiko yenyewe yanaleta uzima, yanaleta afya sawasawa na injili ya Yesu Kristo.